Naibu Waziri wa Kilimo Dr. Mary Mwanjelwa amewaagiza wafanyabiashara, kampuni, mawakala na wasambazaji wa mbolea nchini kuacha mgomo baridi waliouanza wa kutopeleka mbolea kwa wakulima. Dr. Mwanjelwa ametoa agizo hilo Disemba 29 mwaka 2017 alipokuwa kwenye ziara ya siku moja mkoani Morogoro kutembelea wakala wa mbegu za kilimo ASA pamoja na taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania kujionea namna zinavyofanya kazi.
Na wote tukakubaliana mpaka tukafika pale kwenye bei elekezi kama serikali, ili mwisho wa siku mkulima aweze kunufaika na matunda ya serikali ya awamu yake ya tano, kwa maana ya kwamba atakuwa anapata mbolea yeye mkulima kwa bei hiyo elekezi. Lakini kuna baadhi ya wafanyabiashara wameichukulia hii kana kwamba wanataka wenyewe ama walizoea kupata faida kwa kiwango cha juu sana, na wakati sisi serikali ya awamu ya tano tuna mkakati mzuri kwa ajili ya wakulima kwamba ni haki yao. Tukisema maisha ni kilimo, ni haki yao wapate mbolea ili kilimo kiwe cha kisasa waweze kuzalisha kwa tija. Sasa hawa wafanyabiashara hawa kwa makusudi yao, kwa sababu zao, wanaanza kuingiza kama vimigomo kutopeleka mbolea katika maeneo yote husika kwa wakulima kwa usambazaji, kitu ambacho ni kosa kabisa la kisheria. Rai yangu ambayo ninataka niitoe sasa na leo, wafanyabiashara wote wa mbolea ambao wameweka mgomo wa kutopeleka mbolea kwa wakulima, na wengine wamekwenda mbali zaidi, wamefunga maghala kama kampuni ya Premium ilishinda zabuni ikapewa kusambaza, imefunga maghala yao.
Kwa upande wake, meneja uzalishaji wa ASA Charles Levy ameomba serikali kuondoa wananchi wanaovamia mashamba ya serikali na kusababisha migogoro, huku wawekezaji wakiogopa kuwekeza kutokana na kuwepo kwa migogoro hiyo.
Mashamba haya ya serikali ambayo ASA ilikabidhiwa, mengi ya mashamba haya hayana hati. Kwa hiyo kitendo cha kukosa hati kinapelekea watu kuvamia yale mashamba, na wakishavamia, mtu anapokuwepo pale tayari anaanza kuclaim, anaanza kusema kwamba lile eneo ni la kwake, aliachiwa na bibi yake, aliachiwa na nani yake. Kwa hiyo inakuwa ni shida kweli kweli. Kwa hiyo hii inatuletea shida katika shughuli zetu za uzalishaji wa mbegu, pamoja na kwamba kuna maeneo ambayo tunalima shamba zima, lakini kuna maeneo ambayo hatulimi shamba zima, lakini tunahitaji kuleta wawekezaji, tunahitaji kuleta partners ambao tutafanya nao kazi. Unakuta wanapotaka kuja wanaonyesha interest ya kuja, lakini wanakutana na migogoro. Kwa hiyo ile maeneo yale tunashindwa kufanya shughuli zetu.
Sijui na wananchi, lakini hakuna shamba la serikali. Lakini ile shamba lipo tangu miaka ya 60. Kilicholeta shida ni zile nyaraka za umiliki. Hata ASA ilipokabidhiwa lile shamba hakuna nyaraka zinazoonyesha kwamba hili shamba ni la serikali. Kwa hiyo tunatumia tu zile correspondences tu zinazoonyesha kwamba hapa kuna document ya serikali, hapa kuna kazi ilikuwa inafanyika, kuna miche ilipandwa kutoka South Africa, kuna nini, lakini ile document hasa kwamba eneo hili la serikali sasa ni la Wizara ya Kilimo, ile document hakuna. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa ambayo ilipatikana kwenye ile shamba.
Aidha, katika kuhakikisha ASA inaongeza uzalishaji, Wizara ya Kilimo imewataka kuongeza uzalishaji kutoka tani 30,000 za sasa hadi kufikia tani 60,000 kwa msimu na kuondoa urasimu wa kutaka kufuatwa na wakulima, badala yake wawafikie kwa kuwafuata katika maeneo yao.
Wakala wetu wa mbegu kama serikali nimesema tani 30,000 haitoshi, ni kidogo, kwa sababu mbegu ndio kilimo. Mtu anaenda kupanda nini? Anaenda kupanda maji, anakwenda kupanda kwa kutumia mbegu. Na sisi tukisema masuala ya mbegu, maana yake tunazungumzia wakala wetu wa mbegu ambaye ndio hapa ASA. Kwa hiyo nimesema tani 30,000 ni kidogo sana, haitoshelezi. Kwanza nimesema wahakikishe wanafungua maduka ya mbegu, wawafate wakulima kule kwenye halmashauri, wawafate wakulima na maduka kufungua kule kwenye mawilaya. Hilo ni la kwanza. Lakini nikasema wahakikishe, na hii ni target ambayo nimempa hata mtendaji mkuu ambaye ameanza kazi jana, ni mgeni, ni mojawapo ya assignment kwamba kuhakikisha Kwamba wakala wetu wa mbegu tunaongeza kiwango, tunazalisha zaidi kutoka tani 30,000 mpaka tani 60,000 kwa msimu.